Tanzia kubwa sana ambayo imetukuta wapenzi wa masumbwi kuondokewa na aliyekuwa bondia mzuri tu Ayoub Abdul Ayoub. Na hapa nilipo nipo eneo husika la msiba ama nyumbani kwao ambapo msiba ndio umewekwa hapa, au sio bana. Nimefika hapa kwa ajili ya kuja kuzungumza na ndugu wa marehemu kuweza kujua tukio zima lilikuwa vipi mpaka kuja kufikia kifo cha ndugu yetu Ayoub Abdul Ayoub, lakini pia vile vile kufahamu mipango ya mazishi iko vipi. Mimi naitwa Mswazi, endelea kuwa nami kwa ajili ya kufahamu yote ambayo yanajiri hapa msibani. Tukio zima la kifo cha ndugu yetu bondia Ayoub Abdul Ayoub. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa barakatuh. Ndugu watangazaji, nashukuru kwa kutembelea.
Poleni sana kwa msiba.
Asante kwa niaba ya familia. Mimi huyu ni mdogo wangu. Muona bwana kazaliwa na mjomba wangu, maana huyo ni mtoto wa babu yangu. Kwa hiyo mtoto wa babu yangu kamzaa bwana Ayoub.
Pengine labda unaweza ukatuambia namna ambavyo tukio zima jinsi ambavyo lilivyotokea mpaka marehemu nyakati za mwisho anakuja anapoteza maisha labda.
Marehemu kwa kweli sisi kama familia kwanza ni pigo, ameondoka ni kijana. Kwa kweli kama mimi mwenyewe binafsi alikuwa rafiki yangu, ndugu yangu afu rafiki yangu. Huu msiba kwangu umeniweka wakati mgumu na familia imepata na mshtuko kwa sababu huyu mtu hakuugua. Mtu huyu hakuugua. Alikuwepo tangu asubuhi, tumekaa naye, watu wamekunywa naye chai, umeona bwana, kama kawaida yake kwa sababu mchezo wake ni ngumi. Basi ilipofika muda jioni, kaenda kwenye ngumi hapo uwanjani, kaenda kufanya mazoezi kama kawaida. Na mpaka bahati nzuri anatoka mazoezini, mimi namuona anarudi zake hapa nyumbani. Lakini waliokuwa naye mazoezini, na yeye ndo kwa siku ile ndo aliongoza mazoezi, sababu mwalimu Edi alikuwa hajafika na mwalimu mwingine mwenzake sio anaitwa nani, wote walikuwa hajafika. Kwa hiyo ndo aliongoza mazoezi kwa wenzie. Lakini baadaye analalamika, bwana mimi kichwa kidogo kinaniuma. Akasema basi baada ya kuona mwalimu Edi akasema tena afadhali mwalimu Edi anakuja hapo bwana, mimi ngoja nikae pembeni. Mwalimu akamuuliza vipi? Akasema bwana tisha kichwa kinaniuma. Basi akachukua maji akajimwagia. Basi baadaye mwalimu akamwambia atakunywa maji mengi. Basi akanywa maji mengi, baadaye akanyanyuka akaja zake hapo nyumbani. Basi kuja hapo nyumbani tukatoka sisi tuko huku upande kwa babu sasa huku. Tukasema bwana Ayoub analia, anamtaka babu yake vipi? Anasema hajisikii vizuri. Basi watu wakaenda na mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo. Unajua kama sisi kwa sababu ni Waislamu, kwanza mtu apata tatizo lote kwanza tukampa tumfanye nini? Dua. Tukampiga dua pale. Basi marehemu kweli hakuonyesha dalili zozote za kusema kwamba akazidiwa wala nini. Basi kwa sababu anasema akapitiwa na usingizi baada ya dua, tukasema mwacheni apumzike. Lakini muda ulivyokwenda baadaye kwenye mida kama ya saa kwenda kwenye saa tatu, saa mbili kwenda saa tatu nadhani usiku tena. Bwana akasema bwana kidogo bwana John bwana Ayoub bwana tena Ayoub bwana huko naona nini hali yake tena imeanza kubadilika. Imeanza kubadilika. Vipi tena? Bwana sasa hapa tumpeleke hospitali. Basi wakatoka pale wakamchukua kwenye bajaji, umeona bwana, wakatangulia na babake mwenyewe akaongoza mpaka pale hospitali ya Palestina. Kwa sababu unajua siku zote kwanza huwezi kwenda hospitali yoyote rufaa, kwanza lazima upitie hospitali hizi ndogo. Pale umwangalia hali yake jinsi ilivyo, wakakuta kwanza marehemu pressure iko juu na sukari iko imepanda juu sana. Wale kutokana na Palestina hospitali ndogo wakauliza bwana vipi, kwani marehemu alisha kupata tatizo lolote siku za nyuma? Wale wako naye sasa nani marehemu wale waliokuwa naye. Akasema ndio, alisema kipindi cha nyuma kama mwaka juzi alishapata matatizo ya figo, alipata matatizo ya figo, figo zake mbili zote zilikuwa chafu. Kwa hiyo zilisafishwa akarudi tena vizuri, lakini wapi ilikuwa Mloganzila. Akasema basi kama ni hizo alishatibiwa Mloganzila, basi mchukueni mpeleke Mloganzila kule kule. Basi ndio katukuliwa pale ambulance, marehemu akawekwa mle, wakampeleka Mloganzila akiwa na babake mzazi mmoja na mdogo wake, wa baba mmoja mama mmoja. Basi wafika Mloganzila, watu wanajitayarisha pale la kumpeleka, wameshafika nani pale reception. Sasa ndo wanajiandaa kumtoa pale na nini, wakati wale ndo wamekaa naye pale wameshashuka, sasa wanasubiria utaratibu pale. Basi akafia mikononi, akiwa ameshikiliwa na babake na mdogo wake mwenyewe, amemfia mkononi babake. Ilikuwa mida kama saa 8 usiku. Sasa mimi kwa sababu tunaishi sehemu mbalimbali, mimi mwenyewe naishi Magomeni. Ilifika saa 8 usiku mimi nikapigiwa simu, bwana tayari bwana rafiki yako amefariki dunia. Basi nikasema kwa sisi Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, utasemaje zaidi hapo? Kwa sababu Mungu kamtaka zaidi. Kwa hatukuwa na jinsi, ndio basi tukaja hapa, Ndio sehemu yetu, familia yetu sisi wote tunakutana hapa nyumbani, ndio yani kitovu chetu cha familia yetu sisi wote Dar es Salaam ni hapa kwa babu yake ambaye na mimi vile vile ni babu yangu. Basi ndio msiba uko hapa. Kwa hiyo sasa mama yake yuko Mbeya, mamake mzazi, babake na mama alienda Mbeya kwa sababu juzi, juzi kati hapata 40 bado walifiwa na bibi yake mzaa mama yake. Mamake alikuwepo. Sasa walitoa msiba hapa kwa wamepeleka Mbeya kwa sababu mama kafia hapa. Sasa lazima upeleke nao kule nyumbani kule Mbeya ndipo alipoishi marehemu bibi yake. Kwa hiyo sasa hata 40 bado anafariki yeye. Kwa hiyo hatuwezi kuzika kwa sababu mamake hayupo. Babu yake akatoa wazo mzaa baba yake, sasa jamani, bibi yake ukafariki juzi, mama yake mzazi atakuwa kashavurugwa. Cha muhimu tusizike leo, tumsubiri. Hivi tutamzika kesho saa 7. Kwa Mungu akijalia kesho saa 7 tutamzika bwana Ayubu Abdul Ayubu kwenye makaburi nadhani atakuwa ya Mnazi Mmoja hapo kwa mfuga mbwa hapo. Kwa hiyo ndio hiyo ndio ilivyokuwa bwana.
Kwa mpaka sasa hivi tuseme mipango ya mazishi imeshakamilika na isubiriwa ni mama.
Kila kitu kimekaa sawa kwa upande wa familia. Ni kwamba na sio mama, kuna ndugu wanaotoka sehemu, kuna wengine wanatoka Dodoma, kuna ndugu wanatoka wapi na huko Mbeya kwenyewe. Basi inshallah kwa Mwenyezi Mungu kesho saa 7 tutamstiri ndugu yetu kwenye nyumba yake ya milele.
Lakini kabla ya hapo kuhusiana na tatizo hili, tatizo hili la figo, baada ya mara kwanza lilivyojitokeza tatizo la figo na akapatiwa matibabu likaja likatulia, haikuwahi kumrudia tena labda dalili yote?
Hapana, hakuwahi kupata tatizo lolote. Tuko naye kila siku na anafanya mazoezi ya ngumi na nadhani unaona anaenda anapigana kwenye mashindano kwa hiyo ya amacha na bahati nzuri zote ame clear, amerudi zote na medali. Na uzuri hata mwalimu wake Edi yupo atawathibitishia kwamba ni mtu ambaye alikuwa yuko fiti. Naona bwana, na kapigana vizuri na zote kawini, kashinda zote medali kapata. Kwa hiyo imetokea ni Mwenyezi Mungu anajua jambo likishafika wakati binadamu. Hata mimi hapa nimekaa nayo ndugu mtangazaji, unaweza kushangaa bwana jamaa uliojiona naye juzi bwana kafa. Ndio binadamu tulivyo. Unaona, hakuna msiba usio kwa nini na sababu. Na kila siku yako ikifika Sheikh, unaondoka muda wote tu. Kwa hiyo ile swali lilipita, nikaa binadamu ni maradhi. Umeona aliugua kipindi kile, lakini ni lini? Ni miaka imeshapita karibia mitatu sasa. Kwa hiyo yuko vizuri, akarudi tena katika mchezo wake wa ngumi na vizuri, na akarudi vizuri tu. Tournament zote alizocheza kashinda zote. Unaona? Sasa mimi kwa sababu sio pati yangu hiyo, mwenyewe mwalimu wake yupo hapa. Katika masuala ya kiufundi na mwalimu Edi ataelezeni jinsi ile story yake ya ngumi na nini na jinsi alivyo mpaka mwalimu amefariki.
Gumza na mwalimu wake marehemu Ayubu Abdullah Ayubu Asobana almaarufu kama White, mtu ambaye alikuwa ni bondia mzuri na bondia ambaye alikuwa ni chipkizi, anakuja vizuri katika mwaka 2021, 2022, kama ulipata kumsikia msemaji wa familia kwamba ana medali kibao ambazo amekwenda kuzichukua nje ya nchi, amepambana, amerudi, lakini Mwenyezi Mungu pia vile vile anakuwa na panga yake. Habari yako kaka?
Safi, hali vipi?
Safi, uko sawa teacher?
Niko fresh kabisa.
Poleni kwa msiba.
Tushapoa sasa.
Kwa majina matatu tafadhali.
Edward Emmanuel Liakwipa au maarufu Kocha Edo. Yeah.
Kwa upande wako unaweza ukasimulia tukio zima hadi kuja kupata taarifa ya kifo cha ndugu yetu Ayubu, ilikuwaje?
Mimi nilipigiwa simu jana saa 8 kasoro kwamba Ayubu amefariki. Kwa hiyo swala la kuugua kwake, maana aliugua ghafla tu, lakini nilisikia tatizo ilikuwa anasumbuliwa na kichwa tu. Kwa hiyo mengine ana ni familia ndio inajua, lakini mimi nilipigiwa hivyo na nikaja usiku ule ule saa 9 mimi nikawa nimeingia kutoka nyumbani kwangu mpaka hapa, kakuta ni kweli amefariki.
Wewe ni mwalimu wake, si ndio?
Yeah.
Umefanya naye kazi kwa muda mrefu sana. Pengine labda hukuwahi kuona kasoro yoyote kabla ya kifo chake, enzi za uhai wake, kipindi ambacho mkiwa kwenye fighting zenu?
Sikuwahi kuona kasoro yoyote kwa sababu kwenye mchezo wetu kama ukiwa na kasoro inajionyesha yenyewe kutokana na mazoezi tunayofanya. Hivyo alikuwa ni mtu ambaye yuko strong na hata kwenye mashindano, kwa sababu alikuwa ni mchezaji ni mwanafunzi wangu, lakini alichukuliwa na jeshi la wananchi akanacheza na timu ya Ngome, baadaye akaja akachukuliwa na jeshi la kujenga taifa JKT, mpaka anakufa alikuwa ni mchezaji wa JKT. Hivyo huko ndio alikuwa anacheza mashindano mengi, anafanya mazoezi kule na huku. Anachukua medali akiwaka, anachukua kama mchezaji wa JKT. Yeah.
So far mpaka mara ya mwisho enzi za uhai wake marehemu, unaweza ukakumbuka labda matukio gani makubwa zaidi ambayo ulikuwa unahisi kwamba alikuwa anaelekea kule ambapo pengine labda yeye alikuwa akiwaza, matukio ambayo unayakumbuka zaidi?
Tukio kubwa zaidi, kulikuwa na mashindano ya mabingwa mabingwa ambayo yalifanyika pale Dar Live mwaka jana mwezi wa 11. Alikutana na mechi ngumu sana. Alikutana na mechi ngumu sana. Alicheza mechi kama 4 pale, zote zilikuwa ngumu, lakini akafanikiwa kupasua.
Zote akashinda, akapata gold medal. Na juzi tena kulikuwa na mashindano yamefanyika pale Indo Stadium, kacheza akashinda tena gold medal. Kwa hiyo mara nyingi akiingia kwenye mashindano hatoki bure, lazima apate medali.
Kwa upande wenu nyinyi mabondia, iko vipi kwenye swala la kuhakikisha sasa tunakwenda kumpumzisha ndugu yetu, swala zima la michango na mambo mengine, harakati za kusupport familia?
Yes, baada ya kutokea tatizo kwa sababu ni la ghafla, saa 10 timu kama timu Sifa Boxing wanakaa, wanataka kutoa azimio lao, watafanyaje fanyaje ili kumstiri mwenzao. Yeah.
Neno lingine lolote la kuongea kwa niaba ya ndugu yetu?
Ni mimi nasema tu ni kwamba tumwamini Mungu, kila kinachotokea tujue kimepangwa na Mungu, tupokee kama ilivyokutokuwa basi, maanake Mungu ndo anayepanga kila kitu, hujui nini kitatokea. Yeah.
Kama jinsi ambavyo umeweza kumsikia, yeye ni mwalimu wa marehemu Ayoub Abdul Ayoub ambaye alikuwa bondia mzuri tu kwa mwaka 2021 2022 hapa ndo umeanza, lakini Mwenyezi Mungu amefanikiwa kufanya yake inshallah. Tuzungumze pia na baba mzazi wa marehemu ambaye hivi karibuni pia hapa tutakuletea mbele ya Global TV. Moja kwa moja niko na baba ama baba wa marehemu. Kwangu mimi pia ni baba, nimeita baba kwa sababu ni baba yetu pia. Baba, pole sana kwa msiba.
Asante sana, nashukuru. Asante.
Pengine labda unaweza ukaelezea historia fupi kidogo ya marehemu kwa jinsi ambavyo toka historia yake ameanza harakati zake kupambana hadi kuja kuingia kwenye ubondia, kidogo tu baba.
Aha, hii zoezi alilipenda toka utoto kabisa. Alikuwa anapenda mambo ya ubondia, kuangalia mabondia wakubwa wale. Mambo michezo yote alikuwa anaifuatia kwa karibu sana. Kwa hiyo mpaka ikamshawishi yeye kuweza kujiunga katika sehemu mbalimbali za ubondia.
Hadi mara ya mwisho anakuja anafariki, imeonekana ni ghafla sana. Pengine labda kuna historia yote ya ugonjwa ambao labda alishawahi kuwa nao kabla ya hapo.
Kwa nyuma alikuwa na matatizo ya figo. Figo ambayo imetokea kama miaka miwili mitatu nyuma. Tukaenda hospitali ya Mloganzila akashughulikiwa. Kwa kweli alikaa kama miezi miwili akawa amepona kabisa moja kwa moja. Lakini kwa hivi sasa nafikiri ilikuwa ni mshtuko mkubwa ule. Lakini tulipokwenda hospitali kwa mara ya mwisho tumeambiwa kuwa ana pressure imepanda sana pamoja na malaria kali. Hivyo ndio vilivyosababisha kwa kweli.
Hadi taarifa hizi zinakukuta baba, ulikuwa wapi?
Aha, mimi nilikuwa msikitini, yeye alikuwa asubuhi, tumezungumza naye, tumeongea naye, tumeshinda naye kutwa nzima. Saa 10 akavaa nguo zake vizuri za mazoezi, akaondoka zake. Na mimi saa 12 ikawa nimeenda msikitini. Nimemaliza sala ndio napigiwa simu, Bwana Ayoub amezidiwa huko. Nilipokuja kweli nikamkuta amelala kitandani hajitambui. Akaanza kutapika nini, ndio hapo tukachukua action ya kwenda hospitali. Tulipofika pale tukaambiwa ana malaria kubwa, malaria na pressure imepanda sana.
Ana malaria.
Kwa hiyo inatakiwa dawa kubwa ili aweze. Alipokuwa amekabidhiwa zile dawa, hali kwa kweli ilibadilika zaidi. Ikashauriwa hapana, hapa hospitali haiwezi kuitimiza azma yake mpaka twende Mloganzila. Kwa hiyo tukaondoka pale na ambulance mpaka kwetu. Tulipofika Mloganzila tukapokewa vizuri, wale wakatutoa nje sisi madaktari wale wakawa wanaendelea kumshughulikia. Lakini ilipofika kama dakika 15 akaja daktari ndio akaniambia, bwana, kwa kweli jitihada zimefanyika lakini sio riziki. Kwa hiyo Bwana Ayoub hatunaye tena. Ilikuwa ni saa 7:30 au saa 8.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine chanzo kikuu cha kifo chake Bwana Ayoub kilikuwa ni malaria pamoja na pressure.
Na pressure kubwa hiyo.
Sawa sawa. Na baada ya hapo labda utaratibu sasa wa kuandaa mazishi na vitu kama hivyo uko vipi baba?
Aha, tulipokuwa amefariki pale tukaamua kuhifadhi katika hospitali ya Mwananyamala, tukisubiria ndugu na jamaa kutoka Mbeya na mikoa mingine ambao walikosa magari kufuatana na wanafunzi kuwa wengi, lakini kwa hivi sasa wako njiani. Inshallah wakishafika kesho, si asubuhi, tutaenda kuchukua mwili wa marehemu tuushughulikie, tuoshe, tuandae, saa 7 tayari kwa mazishi.
Nimepata kusikia pia kutoka kwa msemaji wa familia hapa, mjomba, anasema kwamba mamake pia ni mtu pia ambaye anasubiriwa kwa sababu yuko mkoani Mbeya huko.
Ndio.
Yeye ameshapata taarifa direct kwamba mwanae amefariki pia.
Yeye ndio alipata mwanzo kabisa, nimpigia mimi saa 8. Saa 8 usiku.
Sasa reaction ya mama yeye ameipokeaje?
Na reaction kwa kweli imemshtua sana, mshtuko mkubwa kabisa na hata hivyo ilikuwaje mapema sana, lakini kufuatana na msongamano Wasafiri na kipindi cha wanafunzi hiki ndio maana amechelewa kidogo. Hivi sasa yupo njiani, yupo karibu.
Marehemu ameacha familia,
Ameacha mtoto mmoja.
ameacha mtoto mmoja, mke.
Mke alikuwa katika uchumba sasa.
Kwa hiyo mipango ya mazishi ni
Kesho saa 7 inshallah akishatoka msikitini kwenda kumstiri moja kwa moja makaburi ya mfuga mbu hapa Mnazi Mmoja.
labda nikupe pole sana kwa hili.
Asante sana, nashukuru sana. Amin inshallah, asante.
Niko na moja kati ya wadogo wa marehemu, yeye atajitambulisha mwenyewe, lakini mimi amenitambulisha kwamba anaitwa Hassan Abdul Ayubu. Mambo vipi bro?
Kama kawaida inakuwaje?
Safi, pole kwa msiba.
Haya, nashukuru nishapoa.
Pengine labda unaweza ukamuongeleaje ndugu yako ama kaka yako katika ile ambalo limetokea?
Kwa kuhusu hili, nadhani napenda kumwongelea kakaangu kwenye swala lake la kupambana. Alikuwa mpambanaji sana. Alikuwa mpambanaji sana katika maisha na alikuwa na imani na kitu fulani kupitia yeye. Alikuwa na msimamo mzuri sana.
Mpaka taarifa hizi zinakuja zinakukuta, zilikukuta ukiwa katika eneo gani? Lakini pia nataka uniambie namna ambavyo ulizipokea.
Taarifa hizi sababu mimi ndo nilianza naye tangia jioni mpaka usiku, mpaka mwisho wa uhai wake wa maisha. Katufia mikononi mwetu hospitali saa 10 usiku kule Mloganzila.
Kwa jinsi mlivyotoka naye hapa baada ya hali yake kuanza kubadilika, akilalamika, alikuwa nasema yake, nasikia chanzo zaidi alikuwa akilalamika kichwa kinamuuma, si ndio?
Mwanzo zaidi kichwa, hatua ya kwanza kichwa. Hatua ya pili akawa analia sana, ananyamaza, analia, ananyamaza, analia, ananyamaza. Mara tatu akawa anakohoa sasa. Anakohoa kidogo anatulia, kidogo anatulia. Sasa hatua ya mwisho ndio ikawa kubwa, anapumua kama anashindwa fulani. Nikaona hii shida ishakuwa kubwa. Nikaja huku nikaita ndugu familia yake, tukaja kumchukua. Ndio tukampeleka ni hospitali Sinza pale Palestina.
Na baada ya kufika Sinza pale,
Baada ya kufika pale madaktari wakampokea, wakamwekea gesi pale kwa ajili ya upumuaji, maana alikuwa anashindwa kupumua. Wakamwekea na drip moja. Tukasubiri subiri mpaka saa 7 za usiku, wakatuambia bwana, hapa inabidi tumpime. Akapimwa mgonjwa, akakutwa na pressure kubwa na sukari na malaria. Na muda huo mgonjwa alikuwa kwenye hali mbaya bado, alikuwa anashindwa kupumua vizuri. Baada ya hapo madaktari ndo wakapambana katika pambana pambana kwao, nahisi wakaishia pale kwenye juhudi zao wenyewe zikaishia pale, wakatupa transfer ya kwenda huko Mloganzila. Tukachukua ambulance, mimi nikiwa mimi, kaka yangu marehemu na baba yangu mzazi huyo aliyetoka hapo, tukiwa watatu kwenye gari. Lakini tukiwa kwenye gari kuna hali yani nilikuwa naona kama sielewi fulani hivi. Kuna hali nilikuwa naona sielewi fulani hivi.
kama hali gani ambayo ulikuwa uelewi?
Yaani anapumua sana hapo anatulia, anapumua sana hapo anatulia. Kwenye gari wakati tukiwa njiani tunaelekea kule Mloganzila. Tulipofika kule sasa, kusema ukweli, tulifika kule hali zidi kuwa mbaya njiani. Mpaka tumefika pale hali ikazidi kuwa mbaya, mpaka anapokelewa hali yake mbaya sana. Sababu mpaka anapokelewa kule marehemu alikuwa anakohoa sana damu. Alafu puani sijui alikuwa anatoa vitu gani mwenyewe sijui. Mimi pale ndo ilikuwa mwisho wake ule.
Pengine alikuwa ni mtu ambaye yeye alikuwa na familia yake, alikuwa na mchumba, alikuwa na mtoto tayari. Ni mtu ambaye alikuwa muhimili. Kwako wewe unahisi alikuwa na nafasi gani ambayo kuondoka kwake unahisi kwamba da ni pigo kwako kubwa sana?
Yani pigo kubwa sana, sikuwahi kujitegemea katika maisha yangu. Sababu yeye ndo kaka, alafu kuna dada, alafu nafuata mimi tena. Na ameacha watoto wawili marehemu, mmoja mdogo sana ana miezi 4 tu, sijui 3. Kwa hiyo nani naumia sana. Naumia sana juu ya kifo chake. Ni pigo sana kubwa kwangu. Na imenipa, yani inanipa sana mawazo juu ya kushika nafasi yake. Itabidi mimi nishike nafasi yake. Kwa hiyo napitia wakati mgumu sana kwa sasa hivi juu ya hili swala.
Pole sana.
Asante, nashukuru.
Pole sana kwa msiba.
Haina shida, nashukuru.
Tuko pamoja.
Haya, karibuni, asanteni na nyie.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.